Yeah, ni katika episode ya 23 ya moto mzito ambao unauita The Operation Profession mitamboni hiyo hapo. Pale ambapo tulishia ndipo tunapoanzia pasipo kupoteza muda.
压力很大，
Jamaa anaongea mengi ya ajabu ajabu.
开心一下。
Anamwambia ndio hivyo, hatuwezi tena kuendelea kuwa pamoja. Halafu anataka kumbusu. Kofi.
我真没想到你是这样的人。
Binti ya kuamini kama siku kama hii ingeweza kujitokeza katika maisha yake.
去找别人，我宋小河就是再没志气。
Acha alalamike sasa, kafunguka maneno ya kutosha. Katoa kwake mengi sana. Wakati huo Tangala anacheka tu, sijui kicheko kinatoka moyoni ama ni kicheko cha kulazimisha.
确实不能勉强在一起。
Anakomaa tu, ndio hivyo sasa, tutafanyaje? Hatuwezi kupinga ukweli.
我再也不想见到你。
Potea hapa, sitaki kukuona. Potea! Jamaa kaamua kupotea kweli. Amekuja ku break up. Amekuja kuvunja uhusiano.
一点真，某一瞬间，我看见永恒。
Binti ni machozi yanamiminika kwa fujo sana. Lakini kumbuka Li Jiang alikuwa akishuhudia yote.
却用情最深。
Kati Tan Gala anaelekea taratibu kwenye pikipiki yake. Amekuja na binti tena wakiwa na furaha, lakini anaondoka peke yake. Mwamba Li Jiang alishindwa kuvumilia. Nimfuata, alimpa makonde ya nguvu. Piga ngumi. Takumalizia pua. Ah.
你从来，
Jamaa akatulia tu. Anamwambia nipige tu hadi ulizike.
真的很关心小何，
你这个混蛋就想这样一走了之啊！
Puzi, kwa nini unamfanyia hivyo?
好好保护小何。
Amna, sio kwamba nimeamua hivyo. Ila ni ukweli tu ambao nimemwambia. Haikupangwa niwe naye. Jamaa akasimamia msimamo kweli, huwezi kuamini. Li Jiang akafikiria. Kaona hivi, kwa nini komae na huyu jamaa wakati alininyang'anya demu wangu? Siacha nimwahi tu bibie nikambembeleze niwe naye mimi. Kwa nini komae na huyu? Kaamua kujitoa, acha sepe zake. Kati hiyo jamaa naye machozi inaonekana amefanya hivi pasipo kupenda. Binti alikumbuka mengi sana tangu day one, siku ya kwanza kabisa wakati anapiga mwizi akakutana na jamaa. Jamaa naye pia anakumbuka mawazo mengi sana, mambo mengi sana aliyokwisha kupita.
我喜欢小何，就是喜欢小何，不管再危险再困难，
Anakumbuka pia siku ambayo alimuokoa.
就是我想去的地方。
Kila mmoja anavuta kumbukumbu mbali sana kwa nafasi yake. Anakumbuka mambo mbalimbali ambayo aliwahi kumgusa moyo wake enzi zile wako pamoja.
我们一起度过的除夕，
Lakini leo hii wametengana rasmi kabisa, wameachana.
你想开一点，所以我也需要偶尔跟你在一起开心一下，让我发泄发泄。
我宋小河就是再没志气，
Kumbuka siku anaambia potea hapa, sitaki kukuona, potea hapa, toka, toka, kwenda,
我再也不想见到你。
toka, nimesema sitaki kukuona. Tan girl, maneno yale yalizidi kumpa shida katika akili yake.
哎，宋小河，
Anakuja kituoni, hey, Song Xiaohe, vipi, mbona umechelewa sana kuja leo?
跑来干嘛？
Jioni ndo unakuja?
我待在家里也没事儿。
Ah, nimeamua tu nije nifanye usafi. Badala ya kufanya kesho basi acha nifanye leo. Binti kakosa pa kwenda. Kaamua Angalau aende akapoteze muda ofisini. Wakati yuko katika mawazo mazito sana, kaamua labda afanye hii kazi inaweza kampunguzia mawazo. Ghafla kuna mtu mwingine nyuma yake. Anapogeuka anakuta si mwingine bali ni Li Jiang. Kaanza sasa jamaa kujisogeza taratibu taratibu. Mchumba sikaachwa yuko peke yake. Alimtosa huyu akaenda kwa Tangali. Sasa hivi nafasi imebaki wazi, basi anahisi kwamba inaweza ikawa ni wakati mwafaka kwake kuikava vizuri hiyo nafasi. Amsaidia kupiga usafi, hatimaye amemaliza, anarudi nyumbani. Binti njiani yuko na Li Jiang, mawazo kwa Tangali.
厢情愿。
Sema siamini kama leo siku ya leo imetokea katika maisha yangu. Yote yale yalikuwa ni bure kweli.
我从来没像今天这样，
Kweli kabisa siamini.
都是我自作多情。
Anacheka kicheko kinachochanganyikana na kilio umoumo. Hata ieleweki, anacheka analia.
我原以为那天柳光复说的话，
Sawa, nenda tu.
对我来讲已经是
Ishi tu maisha ambayo umeamua. Acha na mimi nibaki hivi hivi.
原来被喜欢的人当成游戏对象
Siwezi kulazimisha maji kupanda mlima.
干的。
Kama umeamua kuniacha basi acha nikae hivi hivi.
我真是个小丑，
Maskini mtoto wa kike alifunguka.
白痴。
Anajitahidi kujikaza asilie kwa nguvu. Anajikaza asilie kwa sauti kubwa. Jamaa anamfuta machozi. Hii ndo nafasi sasa ya kumng'ang'ania. Nafasi ya kujisogeza sogeza karibu ili aweze kuwini ile chance ambayo imeachwa na Tangali.
你都不用因为他伤心。
Anaambia usijali, sio kwamba kikuacha ndo umeachwa na wote.
小宋，
Bado mimi nipo.
宋
Naweza tena kukupenda kuliko hata yeye alivyokupenda.
要
心的那
Na nitakupa kila kitu ambacho pengine usingekipata hata kwake. Na binti kashindwa kuvumilia, acha alie sasa.
错的分，
Acha apige mayowe. Piga sauti ya juu.
吹响了许多人
Eh bwana. Lia bwana, lia mpaka yaishe kabisa. Ukiacha kulia unajua uchungu unaweza ukaendelea kukaa moyoni.
为了
Hiyo ni bora ulie tu mpaka ulizike.
辛苦的委屈着，坚定的活着，请容许我奋不顾身，听花容失色的人在唱着歌。
Basi alimsindikiza Song Xiaohei mpaka nyumbani kwao.
莫言分手，
Huyu ndo mwanaume ambaye ana kibali mpaka nyumbani.
你就多安慰他一下。
Baba mwenyewe akimwona huyu jamaa analizika, kweli huyu anafaa kuwa mume wa mwanae.
这样吧，
Sio ule mwingine ambaye amekuja juzi juzi tu alafu anajitapa kwamba ana pesa.
我却不怕寒冷。哭吧，姐，尽情的哭。
Dada vipi? Mbona hivyo leo?
我最
Nini tena kimetokea? Dada ana hamu, ni kilio tu. Anakosa kabisa cha kuongea. Tukiachana hayo, huku ni upande wa pili, bwana mdogo Zhu Yangfang.
少爷，什么事啊？
我今天准备替你付账，可是
Oya, anaambia vipi bosi, kuna jambo gani tena?
账付清了。
Kuna kitu fulani ambacho alimwambia, kitu cha tofauti sana, kikapelekea bwana mdogo kutafakari mbali na hatimaye akachukua hatua.
客有何指教啊？
是阁下帮我清。
Kaondoka moja kwa moja mpaka huyu kamanda wa Kijapani.
是，就当是我们
Kuna dili wanahitaji kuifanya.
的见面礼。
无功不受禄，尤其是这种门的大鱼大肉。
Anambia mheshimiwa, kuna mtu ambaye mnamtafuta kwa muda mrefu, mimi naweza nikawezesha kumpata. Jamaa alicheka.
今天的敌人
Kijana una akili sana, tunatafuta sana vijana kama wewe, lakini imekuwa ni adimu kuwapata.
一定明白，现在
Kwa hiyo nafikiri tukifanya makubaliano tunaweza tukafanya mambo mengi tu ambayo yatakunufaisha wewe pamoja na sisi pia.
英雄气短，为什么不当机立断，到我们上风，
Kijana akaamua kwenda kumuuza mwenzake.
然后等着
Kaamua kwenda kumuuza Li Jiang. Huwezi kuamini, kale kachuki kale kanaanza kuzaa matunda.
这飞黄腾达，谁都想要，不过得双方都有好处，这个位子才能坐得长久，不是吗？红商办
Basi hatimaye baada ya mazungumzo yale, bwana mdogo karudi nyumbani tena.
年替
Anakaa nyumba moja na Li Jiang, lakini hajaridhika kabisa na kitendo cha Li Jiang kuthaminiwa katika familia hii.
哎，前一阵子我说李建阳
Kwa hiyo akiwa akimpinga siku zote,
买下金沙，
anampinga na hatimaye sasa anafanya deal na Wajapani kwa ajili ya kumuuza Li Jiang.
阻止这种让你用心了。
嗨，我不阻止。爸因为这事说
Baba, mimi nashindwa kuelewa kabisa.
长长眼了。
Hata kwa mtu mwenye akili timamu kweli, akijaribu kutafakari haya mambo yanawezekanaje?
姐，我说的都是
Yaani mimi nakosa nafasi ya juu kwako, unamthamini huyu jamaa?
你已经决定要卖金，
Jamaa mwenyewe ana kiburi kama hivi.
这么草率，所以我也为了这件事下功夫研究。
Kwa nini lakini baba? Unampatia nafasi kubwa, unajua mpaka inaboa.
爸，您只要再给我一点时间，
Baba, kimnyang'anya na ile bahasha alikuwa ameshikilia.
一个比这些人都合适的买家。
Jamaa unampa nafasi ya juu kuliko hata mimi, ni kama anachukua nafasi yangu sasa.
大话好说，
Anamwambia wewe umekalia mambo yako kipuzipuzi, hutaki kunisikiliza ninachokuambia.
让我看看。
Kwa hiyo sasa unaogopa nini? Jamaa maneno yale yanazidi kumpeni.
哈哈哈哈哈！这么长时间了，今天我终于在李建阳面前出了头。
少爷，你忽然改变态度，你说会长会不会怀疑你呢？
呵呵，放心，
Basi ameondoka pale, yuko na jamaa yake, anamwambia hakuna shida.
啊，
Wewe subiri tu mpango ambao naenda kuuandaa.
所以我这么做，开心的份。
Si mwenyewe utaona. Yaani wala hawezi kuendelea kunisumbua. Nakupa wiki moja tu. Mpango gani wameandaa? Huku ni mtoto wa kike. Lakini wakati huku ni Li Jiang anatembea ghafla, vinyambwela wametumwa. Acha wale kichapo sasa. Alitumwa kwa ajili ya kwenda kumkamata jamaa. Jamaa anapiga balaa. Finya mbaya kabisa. Akawa amemaliza kapita zake hivi. Sasa baada ya kuwa Wajapani wametumwa kufanya kazi ya kumshambulia huyu jamaa, ikiwezekana kumuua kabisa, wakafeli. Ndipo bosi wao sasa akawapa amri nyingine kwamba waende wamkamate bibie ili wamlete, alafu watamshinikiza jamaa kuja.
霊界を殺せない弱点につけ込みま。
查了几次。
Ndipo sasa kikatumwa kikosi kwa ajili ya kuja kumteka bibie, wanamuita Song Xiaohe. Kikosi ni kile kile ambacho kilijaribu kumteka Li Jiang wakashindwa. Bibie anatembea ghafla kazingirwa. Hawa jamaa huwa ni watu hatari vibaya mno. Wakamfagaa ghafla. Bibi hafai. Acha watembezee kichapo. Kibo. Alioshoa moja mpaka chini. Akawa amekamatwa.
一个叫小松的来找你，很急的样子。
Alafu mwanamke sasa ndo wa kwanza kuja.
茵茵房间。
Anamwambia amekamatwa. Mpenzi wako amekamatwa.
Anajua kuna kwa namna hiyo jamaa jinsi anavyompenda lazima atachanganyikiwa.
小松，
刚刚
Akaona aje nyumbani kwao moja kwa moja. Anafika anaambiwa ni kweli tumeletewa ujumbe hapa. Fungua ujumbe haraka haraka. Ujumbe unamwelekeza vizuri sana kunako majira fulani anapaswa kufika restaurant bila kukosa.
怎么会这样？
Tena anapaswa kwenda peke yake.
告诉我，谁杀了中村？
Akamwambia mtoto wa kike Lei Yangying kwamba lazima niende, lakini huoni kama itakuwa hatari?
定是
Lazima niende.
名字。
Unajua utamfanyaje, unaweza kumuua.
这个圈套。
Anasema lakini jaribu kutafakari vizuri.
就算是个圈套。
Hapana, haijalishi hatari yoyote itakayokuwepo, lazima niende hapo restaurant. Wamefanya njia hii ili kuwa mtego kwake kumkamata kirahisi.
哟，小姐，需要派车吗？
不用了，
Sasa huyu binti ambaye wanamuita Duang Nisang kumbe alishiriki kupanga mpango, huwezi kuamini.
是。哦，
Tena anashirikiana na bwana mdogo ambaye wanamuita Zhu Yangfang.
哎呀，
Zhu Yangfang kaja leo, anaona mambo yake yanaenda vizuri.
是习惯了自由了。
Ah, leo hatimaye sasa naona mbaya wangu yumo ndani ya kitufe hiki.
太大的鸟笼子，
Hichi kikapu.
我只是出去会会老。
Sasa vipi siku hizi umeanza kuzungumza misamiati, umejifunzia wapi?
你是去会老朋友？
Asema ni kama ndege huyu tu ambaye yumo ndani ya kikapu.
哎呀，
Saa yoyote nikiamua kumchinja na mchinja tu.
我既然已经是雷家的人了，自然不会做出对不起雷家的事情。你放心。
哦，呵呵，那你去吧。不过你可别忘了你说的话。
Binti akamwambia lakini hujui matokeo itakuwaje kama utamkamata kweli ama vipi? Unawezaje kusema yumo ndani ya kikapu?
你的回雷。
Anasema huyu ni kama ndege tu, hichi kikapu ndo yumo sasa hivi, nikiamua kumchinja na mchinja tu. Nikiamua kumfanya chochote naweza. Nisang akawa ameondoka. Wamempa jamaa appointment. Hiyo saa ikifika basi aweze kufika haraka bila kuchelewa, tena afike peke yake. Otherwise mtoto wa kike atauawa huko aliko, kwa sababu mwanzoni walijaribu kumuua yeye binafsi, lakini wakashindwa kwa sababu ya ubabe wake. Wanamuita Li Jiang. Kumbuka Wajapani wanacheza karibu sana na mtu huyu kwa lengo la kutaka kumuua, kwa sababu ni miongoni mwa Wachina ambao ni wababe. Kwa hiyo akipunguzwa nguvu huyu inaweza ikasaidia zaidi katika zile harakati za kuwanyoosha Wachina. Sasa jamaa alichokosea masharti ni kwamba hajaenda peke yake, kaenda na jamaa zake. Huyu ni mtoto wa kike yule Mjapani mwenye sura ya ajabu yule. Kashafika tayari hapo ndio eneo la tukio. Kwa anapiga zake chai huku anaangalia mazingira. Jamaa yuko peke yake, lakini mtoto wa kike huyu hapo anamuita Lei Yangying. Kuna watu pia wanaonekana kuingia kule. Bibi anafika, anampa ishara, angalia kule.
来干什么？
Anamwambia nini na wewe, mbona umekuja pasipo taarifa?
不用，你走。
Sasa huyu Mjapani akawa ameshagundua tayari kwamba mchezo umeharibika. Na hapa ameshagundulika kwamba ni yeye. Cha msingi ni kusepa. Sasa anatokaje? Kamtega miongoni mwa mhudumu. Mhudumu kawaangukia wale jamaa, kivumbi kikatimka. Sasa huyu jamaa si huwa ni mbabe. Akaenda kupambana na wale jamaa akijua ndo hawa wauaji. Piga kichapo ya kufa mtu. Wewe acha acha acha.
都是自己人，
Unaopambana nao hata sio wenyewe.
他们都是我。
Musika mwenyewe yule kule ameteremka ngazi ameshaondoka. Unapiga watu wasiokuwa na hatia.
李建阳，
Lijeng. Vipi sasa mbona unaniacha Lijeng? Watu wameshachezea mkong'orongoto. Kumbe hata hawahusiki.
建阳，
Jeng.
刚才差一点就能逮到那，都是你坏了一切。
Ambia nini na wewe? Si unaona sasa umevuruga?
你这样一个人草率行事是很……
Ambia Lijeng, sasa ina maana mimi nisingekuja wewe ungeingia katika hatari.
知道如果现在
Kwani unaingilia ingilia maswala haya?
所以，
Ambia okay.
让我帮你一起救小何吧。
Kwa tatizo ni nini sasa?
你现在这么做不是在救他，
Tatizo ni kwamba yule aliyekamatwa kule si anaweza kuuawa.
建阳哥，建阳哥，哥哥，
Mara kuna ujumbe hapo umeletwa.
的金沙说要交给你。
Anafungua ni ujumbe mwingine kutoka kwa Japani. Sasa umemwelekeza ni wapi ambapo anatakiwa kwenda akiwa peke yake. Wanamwambia kwa mara ya kwanza umekosea masharti, ni mara ya mwisho.
建阳，他叫你一个人去，
Jeng, naomba usiende. Kweli tena nakuomba usiende, watakuua wa jamaa.
要不
Unaonekana wamekupania kabisa. Hebu kaa kimya, acha kuniambia unaoniambia.
一小何有什么？
Wewe unaniambia unamaanisha nini?
你能负责吗？
Unamaanisha nisiende mtu afe?
建阳，
Jeng,
你冷静的想一想，
jaribu kunifikiria na mimi eti.
不要这么冲动好，
Kwani ukienda huko ukafa mimi nitakupata wapi tena?
就当我求。
Naomba basi usiende mpenzi wangu, sawa?
当我求你，
Aambia ni kweli nakupenda, lakini lazima nikaokoe maisha ya mtu. Jamaa hataki kuambiwa. Kaondoka na koti yake huyo. Lee Jae-yong anaenda uso kwa uso kwa Japani. Mambo yatakuwaje? Twende sawa. Hiyo hapo ni episode ya 23, kitu wanakiita The Operation Babrai.
干爹，
莫言，
Tukiacha huku ni upande wa pili, Tani Gali yuko na baba yake.
今天再见到我，
Kitu ambacho baba alikuwa anakitaka sasa kimekamilika.
会的人绑了小何。
干爹，宋小河的事，
Anamwambia baba, nafikiri nimefanya kama jinsi ambavyo ulitaka.
你们不是一直在教？
Umetekeleza nilichokwambia?
我想了很久，
Ndio, nimefanya hivyo hivyo.
说的对，
Yule binti sina uhusiano naye tena, nimeachana naye. Kwa hiyo sasa hivi naishi maisha yangu ili babangu afurahi.
所以以后宋小河的事情，通通与我无关，跟我们柳家也再也扯不上关系。
Niliamua kumwambia ukweli kabisa, kwa hiyo tumeshavunja kila kitu, sasa hivi niko mimi kama mimi.
了，
干爹，我累了，先上楼休息了。
好吧。
Sema ndio, hayo ndo maamuzi ya kiume. Utapata mtu wa hadhi yako, achana na maskini hao. Mzee anachukia sana maskini. Binti akaja kumtafuta Tani Gali.
刘伯言，
Kaka vipi?
小姐，
Vipi kwani wewe?
我有事跟你说。
Ambia sasa kuna kitu nitaka tuongee. Samahani, sasa hivi niko busy. Hamjui hivyo. Kamkamata. Akampa ishara kwa vidole, basi akajua huyu ni mwenzangu. Alishazoea kumuona na ndevu na kofia. Sasa hivi amekuja mtoto wa kike yuko bomba, yuko laini kinyama.
其实他们真正的
Akawa ameshindwa kumtambua. Basi wamekuja huku ndo akamsomesha sasa ule mpango kwamba mtoto wa kike Song Xiaohei ametekwa.
我们的责任。
Target ni Li Jiang.
刚刚三
Li Jiang kaenda kumuokoa akiwa peke yake, kwa hivyo anaweza kuwa hatarini.
这次
Kwa hiyo inabidi kutafuta namna yote waende kutoa sapoti, kwa sababu vinginevyo wale watu wote wawili wanaweza kuuawa. Li Jiang mnyama huyu hapo ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya mapenzi. Anasonga mbele mwanaume, haijalishi liwalo na liwe, lazima muokoe bibie Song Xiaohei. Anamwona mpenzi wake mbele ya macho yake. Shapata kichapo ya kutosha, amechoka. Walikuwa wanasubiria muda tu ufike wamchinje. Mwanamke wa Kijapani anageuka, anamuona Li Jiang, mtu ambaye anamtafuta.
谢阳
Li Jiang, naona umefika ndani ya wakati.
然有胆识。
Leo hii umekuja peke yako haujakiuka tena masharti.
建阳，
Jiang,
别过来，
Jiang, naomba uondoke eti. Usikae hapa.
他们不会杀我的。
Ondoka basi Jiang.
你们要怎么样冲我来？
Anasema naomba utulie, nimekuja kuokoa.
小何，
Na lazima nikutoe hapo ukiwa salama.
我听好了，今天这里不是
Vizuri sana, unaonekana na mapenzi ya dhati na huyu binti.
必须照我说的。
Watu kama nyinyi ndio mnaotakiwa. Upanga unawekwa shingoni.
宋小河马上就会没命。告诉我，刺杀中村的凶手究竟是谁？
Jamaa anapewa masharti ya ajabu ajabu, wakati wa upanga huko kwenye shingo.
Ya Song Xiaohei. Hasira zinazidi kuongezeka, hasira zinazidi kupanda. Li Jaeyang atafanya nini?
中村在这里如此
Naomba utoe huo upanga hapo, fanya haraka.
伤害我，
Toa huo upanga, niwaambie jambo jingine lolote, lakini huo upanga naomba utoe hapo.
虽然人不是我杀的，
Nikiongea naomba utekelezaji. Toa huo upanga hapo.
李解阳，让你知道，
Li Jaeyang, sio wakati wa wewe kuniamrisha, inabidi mimi ndo nikuambie cha kufanya. Oh, upanga ulimkosa kosa. Ya baba Li Jaeyang, chekia mambo hayo. Binti alikoswakoswa. Li Jaeyang kachanganyikiwa. Iyopo. We. Tena ukome kabisa. Upanga ukavutwa. Kata kamba kwanza. Haya sasa. Twende sawa, twende sawa. Ye baba. Naam. Ikacheka kwanza. Mama watoto lazima utoke hapo akiwa mzima, haina noma. Hii kesi niachie mimi. Zikashuka njemba kama sita hivi. Bablai zina upanga hizi njemba huwa ni hatari sana. Zilishaua wengi. Sasa leo hizi nakuja kupambana na mtu mmoja. Wanamuita Li Jaeyang. Twende kazi, twende kazi. Haya sasa. Huyo hapo wanamuita Li Jaeyang. Acha upanga ufanye kazi yake. Zilipigwa panga za kutosha. Watu kama buku hivyo wanapambana na kiumbe mmoja anaitwa Li Jaeyang. Lakini ghafla kuna watu wawili wanakuja. Wanakuja, wanakuja, ni wakina nani hao? E bwana, ni kusii tu kwa moyo mkunjufu kabisa. Usikose sehemu inayofuata, twende sawa.